Ambacho ungependa kufahamu kuhusiana na huyu jamaa kwanza, Ezra?
Ah, ah. Maisha yake ya mapenzi and dating and everything. You know.
Hiyo lazima tuambie.
Yeah.
Kingine?
Mbona hutaki niulize hiyo part? Mbona nikukatiza?
Si kazi yani si tunataka kuzia outline ndio zitatuguide.
Ama tuachane nayo kwanza.
Okay, hiyo atakuja kuzungumzia, lakini nasema baadhi ya vitu ambavyo huo unajiuliza, yani ungetamani sana kujua kuhusiana na Ezra. Okay, mapenzi ni one.
Apart from dancing, what else is he good at?
Kwa hivyo
Now we know he can sing. Kitu ambacho watu wajui, labda huenda kuna unapika vizuri, you never know.
Aha.
Labda kuna vyombo, labda unaosha, yani ukipewa nafasi uoshe pale jikoni mambo yanakuwa shwari. What that other thing does Ezra do kitu ambacho watu hatufahamu kabisa, or you don't expect Ezra kuweza kufanya?
Alright, nafikiri umeweza kuelewa hoja msikilizaji ambao Kadota angependa kufahamu kuhusiana na Ezra. Mahusiano ni swala la msingi sana na the things that people don't know about Ezra, na kingine ambacho Kadota amesema angependa sana kufahamu leo hii kuhusiana na Ezra pia ni kuhusu mbali na dancing. Tumejua kwamba anaimba nini tena. Alright?
Yes.
So kwa msikilizaji ambaye hakufahamu, labda uchukue fursa hii kujitambulisha kwake.
Kwa majina naitwa Ezra, kwa majina ya kisanii inajulikana kama Ezra FBI. Yeah, mi nimekuwa kwenye sanaa, been in the entertainment industry now for more than 10 years. Tumekuwa tukifanya dance kwa hiyo miaka yote, na hivi juzi juzi nikaamua nijiunge sasa na mziki.
Aha.
Yeah.
Ulikuwa kwenye kundi la FBI, ni kundi ambalo limetamba sana hapa nchini Kenya. Tell us about how you guys formed that group and mpo wapi kwa sasa hivi?
FBI tulianzisha tukiwa bado tukiwa high school pale Jamhuri High School. Tulianza tu kitu ya mzaa mzaa ile tu tunafanya kitu ile tukienda kwa ma functions zile za high school, yani wasichana tupate wasichana nini vitu kama zile, lakini ile ndio walifanya wanatuanza tukiwa high school, lakini by the time tukiwa hapo form 4 tulikuwa tunapata tunaanza kuitwa shows, so tukaanza kuona ni kitu tunaweza chukua serious, inaweza kuwa career.
Oh, madem ndio issue.
So by the time tulikuwa tunatoka hata high school tukakuja tukapata vitu kama sakata, tukaingia sakata, tukawin sakata, ikatumotivate, tukaona yenyewe hii inaweza kuwa ni ya career path which tukichukulia serious tunaweza enda mbali.
Aha.
Na after hapo tukapata tunaitwa nchi za nje, tukaenda competition yetu ya nje France, tukaenda tukawin, tukaenda South Africa tukawin, tukaenda USA.
Aha. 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 Aha.
So tukaamua acha tuichukulie serious, na ndo maana ikatufikisha mahali tufikisha.
Aha. Okay. Bado kundi lipo.
Bado kundi lipo.
Alright, tutakuwa tunarudi zaidi kuweza kumchambua Ezra wa FBI. Raundi ya tatu ya Mambo Mseto inakuja namna hiyo, mtu wangu, na kama kawaida show ya Power inakuja na vitu hot kama pasi. Na ikiwa ni kwenye raundi ya tatu, si unajua Muzade Queen Kadota.
Sally Amutabi,
Alafu tuko na DJ Mkali.
DJ Fulashi,
Alafu pia mgeni wetu ambaye ni Ezra.
FBI.
Mazee. Unajua ili jina la FBI huwa linanibamba sana. Kwa nini mlijiita FBI? FBI wale majasusi au?
Hapana, FBI inamaanisha focus beyond imagination.
Oh, interesting.
So haikuwa na maana nyingine, ilikuwa tu ni focus beyond imagination.
Focus beyond imagination.
Mnahisi kwamba mmeweza kuachieve vitu ambavyo mlikuwa mmejiwekea kama malengo?
Manze tumeachieve a lot kwenye dance industry, tunafeel tumeachieve a lot. Ni ile tu dance hapa Kenya haijapata ile recognition inastahili, lakini kwa sisi tumeachieve a lot.
Umekuwa ukilipa bili zako kwa kudance peke yake?
Dance imetusaidia manze, kutoka high school tumelipa ma college na dance, tumefanya, tumesimamia nyumba zetu na dance, mahali tumefika yani ni dance.
Eh?
Hakuna biashara ingine tuko tunajua.
I see. I see. So dance imekufungulia milango mingi sana. Je, wewe mwenyewe umeifungulia dance hapa Kenya milango gani? Umefanya nini kuwekeza katika dance? Have you mentored any?
Mimi kama dance legend, naweza jiita dance legend hapa Kenya.
Aha.
Nimefanya vitu mingi, nilianzisha ile ilikuwa inaitwa Mzuka Dance Awards.
Aha.
Unakumbuka wakati mmoja nikikutafuta nikikuelezea.
Ndio.
Nilianzisha ilikuwa inaitwa Mzuka Dance Award, tulikuwa tuna award dancers wale wamefanya vizuri sana. Na tumeifanya for like 5 years saizi. Ilikatizwa na corona, lakini through it madancers wengi wame come up through it.
Aha. Aha.
Akina Agi the Dance Queen walikuwa product wa Mzuka Dance Awards
Oh,
Agi huyu wa
na wengine wa Sarakasi.
the one and only wa
Sarakasi.
Ya akina Agi the Dance Queen na wengine wengi wale wametokea tokea ma dance group mingi, akina Young TAT mingi zilitoka through Mzuka.
Nyashinski na Sauti Sol.
I say.
Yeah.
Kwenye makundi huwa hakukosekani mafarakano. Mmewahi kufarakana?
Ni kweli tumekuwa na hayo mambo, lakini mwisho wa siku tunajua tuko kwenye kazi. Lazima hata kama tumekosana, mwisho wa siku lazima tutazame kazi, kwa sababu pale ndo unga yetu inatoka. So hata tukikosana, lazima pia focus remain, to focus beyond imagination.
Okay. Mafarakano huwa yanatokana na nini mara nyingi?
Unajua mahali kuna watu wengi, nyinyi wote hamwezi kwa akili zenyu zinawaza the same. Nyinyi wote hamwezi kwa akili zenyu zote zinagonga mahali moja. Lazima kuna mwenye anafikiria yes, kuna mwenye anafikiria no. So at the end of the day lazima huwa yes explain mbona anasema yes, wa no explain mbona anasema no. Na mwisho wa siku tujue tutakuwa kwa yes ama kwa no.
Okay.
Yeah.
Worst experience as a dancer?
Worst experience as a dancer naweza sema ni ile mtu amepangia mambo lakini mnakosa hiyo support manze. Mmepangia mambo kubwa na vitu kama hizo na mnakosa hiyo support. Kama kuna time moja tulienda competition pale US, tulienda tukarepresent na tumeenda kurepresent Kenya, lakini ile support hatukupata ile support kutoka kwenye government.
Oh.
Tulikuwa tu tumepata tumesimamiwa nauli na mahali ya kulala, lakini vitu mingi kama ya kukula tulikuwa tunasimamiwa na wale wa Kenya wako kule,
Yeah.
Oh.
na tulienda kurepresent Kenya, tukaenda tukashinda kama team Kenya.
And you didn't get any support kutoka kwa serikali sema.
Government manze ilikuwa imetupwa.
Maybe you didn't follow the right channel system.
Tulifuata kila kitu manze, system unajua ya government ina operate na protocol mingi, mnaambiwa mara mlikuja late, mara sijui nini ama nini,
You know, but it weird. Na protocols. Na
Budget imeisha.
budget imeisha.
procurement of money.
Yeah.
Mwaka imeisha ya budget.
But I get your point. But you have also good moments ambazo huwezi sahau binafsi tu katika ni semi za kama kundi za kama Ezra. Moja ambayo yani nasema ni I will live to cherish ilikuwa ni kama moment gani?
Naweza sema kama zile mashindano tunaenda tunapata tumeshinda, tunaenda kama ile wakati tulienda tukadance na president.
Yeah.
Yeah, hiyo wakati tulidance
Naona ukimfundisha nani, nakumbuka ukimfundisha Uhuru.
ukimfundisha Uhuru dance. Moments kama hizo bana,
Mlikuwa mna alikuwa, how was the experience wewe kuinteract na rais? Na tena una interact kwa kitu fun ya kumfundisha kudance.
ilikuwa jambo moja yani hatuwezi sahau, yani tulifurahia sana, yeah, kwa sababu ilikuwa haikuwa imepangiwa vile, ilikuwa ni kitu ilitokea, tukaambiwa kuna hii na hii, mnafaa kufanya kitu na rais, na tukaenda tukafanya kitu manze, ilikuwa yani like a dream come true, hatuko tunaamini
Mlitonywa dollars ndefu ndefu, najua mlitoka hapo.
pale. Lazima unajua unatoka mfuko ikiwa imejaa,
Ah, kwa hivyo unatoka mfuko kama umejaa.
mfuko lazima itoke kama imejaa, hawezi ingia pale utoke bila
Huwezi ingia State House utoke bila pesa. Ulitoka na ngapi wewe mwenyewe?
Investments.
ile, hatuwezi sema, lakini tulitoka na kitu mzuri.
Sema bro.
Approximately, surely.
Hatuwezi taja bwana,
Ilipita kitambo, no one will judge you.
kwa sababu ya mambo mingi tena ya serikali, haturuhusiwi pia kutaja mambo kaa ile.
Ah, wewe sasa pia umekuwa too much na serikali.
But one thing is a fact that unajua muziki ni kitu kizuri sana.
Ni kweli bwana. Ni kweli.
Wasanii ili waweze kunogesha burudani la usanii wa uimbaji wao, wananogesha na madansa. Dansa kama madansa. Hao jamaa vijana mnaona mtaani kwamba anafanya dance, msichukulie poa. Msichukulie tu huyu ni dancer hana kazi.
My friend.
Dance, huyu ni thibitisho kwamba dance ni kazi. Just imagine amekwambia kwamba ameenda nchi kadhaa. Amekuwa Paris, amekuwa Ufaransa, France, US,
Tumeenda France, US, tumeenda South Africa, tumeenda German, Dubai, tumetembea East Africa, tumeenda yote, tumeenda Uganda, Tanzania, Rwanda.
South Africa, Dubai. Yaani umepitia kwingi. You see?
Ile ya kutikisa ni kuwa alikuwa State House, my friend.
Yeah. Yeah.
Na akaenda mpaka Ikulu akadance na rais.
Wale ambao umewadharau. Yes.
Na rais.
So you don't need to be in a suit, by the way, kuweza kufanya ama kuweza kuheshimika, by the way.
Tuania.
Kama ndio kuchora, unachora chora vizuri.
Ndio.
Una rais akakuita ukaweza kumchora.
Kweli?
Kama ni kudance, dance vizuri.
Kazi ni kazi.
Kazi ni kazi.
Kazi ni kazi.
Alafu mahali amenifurahisha pia Ezra ni kwamba amesema kwamba alilipa bills za college kupitia kwa kudance.
Imagine.
Kwa hivyo wewe ambao ni mzazi, uko na mtoto wako na ni dancer, usidharau.
Yes. Thank you.
Wewe ambaye ni hapo mtaani unaona jamaa yani anasema mimi ni dancer, unaweza kusema ah, kwani huna kazi?
I know.
Dance can take people very very far.
Very far.
Ezra is an example na Ezra. Ezra wa FBI, msanii ambaye pia ambaye na kwamba ni mnenguaji, pia ni jamaa ambaye ameingia kwenye sanaa ya uimbaji. Lakini pia ni mtu ambaye jina lake limeonekana sana kwenye mitandao. Jina lako bro kwenye mitandao sio geni.
Ni kweli.
Na watu Watu wanakufahamu kwa especially kwenye mapenzi hapo Kadoto alikuwa amesema hapo kwenye mapenzi. Ndio angependa sana kusalia. Mahusiano yako ambayo yalikuwa gumzo, ilikuwa ni mahusiano yako na DJ7 ambaye ni mdogo wake mwanadada Size 8.
Yeah.
Mlikuwa kwenye mahusiano takriban ilikuwa miaka mingapi?
Miaka kama 4.
Miaka kama 4 katika mahusiano. Ilikuwa ni marriage ama come we stay?
Ilikuwa ni tuseme tu ni kamiste. Yeah.
Kilichofanya usimuoe ilikuwa ni nini ambacho kilifanya mbona mlichukua muda mrefu kabla muamue kwenda kwa wazazi kupeana posa na vitu kama hivyo?
Tulikuwa tumeenda kwa wazazi, wazazi walikuwa wanajuana, lakini unajua bado tulikuwa wadogo wadogo hiyo time.
No.
Yeah, so baby mambo yalikuwa bado tulikuwa tunadhani labda tujipe muda. Yeah.
Kilichopelekea nyinyi kutengana ilikuwa ni nini?
Tofauti, tulikuwa na tofauti, we had our differences hapa na kule, zile tukaamua tu ni bora kila mtu aende njia yake. Yeah.
And then you moved on.
Yeah.
Ukapata mpenzi wako mwingine mzuri alikuwa anaitwa Aisha.
Aitwa Isha Rafa.
Aisha.
Yeah.
Right, mmekuwa na Isha.
Yeah.
Mliingia kwenye same kind of an arrangement ama?
Same kind of an arrangement, lakini saa hizi tuko engaged. Yeah. So tuko engaged to be married.
Niliona. Aha, kwa hiyo sasa hivi mnasubiri tu kwenda,
All the best.
Kufanya harusi sasa.
ila kuna kipindi ambapo ilisemekana kana kwamba ulikuwa umemsaliti kimapenzi. Ilikuwa kwenye mitandao mpaka akafunguka akatembea.
Yani ilitembea sana yani.
Ulitamba kwenye blogs kwamba sijui mara ulimsaliti, ulikuwa na mademu wengi, sijui mara ulimpiga.
Too much.
What's the truth about her claims?
Unajua wanadada wakikasirika, wakiwa na hasira wanasema mambo mengi, lakini mwisho wa siku hao ndo wanajua ukweli, wanajua ukweli uko wapi, na mwisho wa siku wanajua kwamba kuna zingine hapa alikuwa na exaggerate and all that. That's why venye tulikutana hata yeye mwenyewe aliweza kurudi. Ninge kwa kweli mimi ni mtu mbaya, angeweza kurudi.
Okay.
Tulikuwa tuna a few differences. Yeah.
Well, mademu ilikuwa ni issue.
Madem ilikuwa moja hapo hiyo issue, lakini si ati nilikuwa nao.
Ama ulisema bana sirudii tena? Unajua anakupenda.
Anapenda pia na mimi nampenda, lakini ilikuwa a few differences ile, lakini wasichana unajua wanapenda ku overreact. Aka overreact.
Aliwahi kusema, lakini hata kama ali overreact, unajua sometimes overreaction inaweza lead to character damage ambao
Yeah.
Big time.
ilikufika, ili damage character yako na jina lako kule nje.
Ni kweli.
That is some things hauwezi kuzirudisha.
Osha.
Yeah.
What have you done to change that notion that people have?
Unajua at the end of the day ni mimi na yeye. Kama mimi na yeye tulikutana tukakubaliana, tukaambiana pole, mimi nilifanya hii sikuwa najua, ama nilifanya hii sikuwa najua. At the end of the day tunasema ni sisi, we are the ones that matter most.
Okay. Kulikuwa mpaka watu mademu wengine walijitokeza wakisema kwamba washawahi kuwa na wewe kimapenzi. Mwingine akasema mpaka ali witness ukimpiga sijui. These things na hizi scenarios zilikuwa zinatoka now not from Isha but from the ladies who are claiming that, oh, kuna yule anasema Ezra mimi nilishalala naye, Ezra ni nini, alikuwa akikupeleka sijui wapi, kuna siku ulikuwa unampeleka mpenzi wako Mombasa, I think. And then kuna demu alisema hapo kwamba a night before you were with rafiki yake.
Ulikuwepo. Ha.
Ni kweli.
Ni ukweli?
Hapana, nasema yani ni kweli ilisemwa hivyo, lakini unajua hapa nje saizi watu wakiamua leo tuambieni maneno kuhusu Tuva, mengi yatasemwa.
Mengi kweli.
Watu watajitokeza. Unajua kuna watu tu yani wanatokeaga, mtu anaongea, kuna mtu anaweza ongea ni kama anakujua na hata hakujui.
Sana. Sana.
Sasa the same ilitokea hivyo. Na at the end of the day tukijirudia venye tulirudiana, tukakaa chini tukaangalia, hata unaangalia watu walikuwa wanaandika hizo vitu, yani hata hawana facts yoyote.
Na unajua ndio wakati mwingine unaweza, hakuna kitu kibaya kama uongee watu wameachana unasherehekea, hey, nilikwambia nilikuwa, alafu waone pamoja.
Aiwe
Tena uone
Inauma, inauma.
nauma.
Kwa hivyo it's always good not to usiingie katika mahusiano ya watu.
Yauma.
Wakigombana watu ambao wanashare kitanda,
Blanketi waliojifunika blanketi moja. Achana
unajiweka kando.
usiingilie katikati.
nao. Ah, achana nao.
Wewe ndio utaonekana mbaya.
True.
Inakuwaga hivyo. So aliporudi mbona hakuchukua, ama je alichukua hatua ya kusema jamani, yale ndio yasema kuhusu mpenzi wangu yalikuwa ya uongo? Did she do that?
Yeah, alisema kwenye interview moja, alisema, akasema ni hasira ilimpelekea yeye kuongea zile vitu mingi. Akasema ni hasira ilimpelekea hapo kwa sababu ajua tulikosana, kila mtu akaenda njia yake. Labda akiwa kule akaona jamaa kwani maisha yake inaendelea, kwani yeye yuko heartbroken. Ile hasira ikamshika, ndo akaweza kuanza kufanya mambo hayo, lakini Alisema ni hasira.
Okay. Hasira ndio ilipelekea hivyo.
Eh.
Lakini sio hayo tu. Mengine yakatokea bwana.
Eh, eh, eh.
Weezdom, mpenzi wake Miley, right? Stacy, right? Huyu binti ilisemekana kwamba baada ya yeye kuachana na Weezdom, ama chanzo cha yeye kuachana na Weezdom, wewe ndio ulikuwa chanzo, kwamba ulikuwa unatoa kimapenzi na yeye.
Mimi hata simjui Weezdom mwenyewe.
Eh?
Really, Ezra?
Simjui Weezdom. Weezdom ni nani?
Ezra, really, Ezra?
Weezdom msanii?
Ezra.
Msanii wa?
Wacha utani bro.
Acha jokes.
Na je, Stacy unamjua Miley Stacy?
Siwajui bana. Wale watu siwajui bana.
Ah bro.
Wale mambo imeandikwa mimi siwajui bana.
Ezra, twende pole pole.
Weezdom ule jamaa alikuwa anamfuata Bahati ama jamaa mgani yule?
Huyo huyo Weezdom hakuwa anamfuata, ni
Oh.
Ezra, Ezra.
msanii na najua unamfahamu.
Ule si msanii bana. Ule hajaimba. Alikuwa anamfuata tu Bahati.
Hajaimba na ametoa nyimbo nyingi sana zake.
Sijaisikia basi.
So Miley Stacy, okay.
Labda mnichezee leo moja nisikie.
Huyu Miley Stacy ni mtu ambaye hata mmekuwa pamoja, mshaonekana pamoja, matter
Picha
Mais
of fact.
zipo,
Na hata picha zipo.
tunajuana, kunajuana watu wa industry ile tu kujuana, lakini zaidi ya hiyo kuko na lingine.
picha zipo.
Unajua, are you trying to say that you don't know and Miley Stacy?
Weezdom.
Humjui kabisa Miley Stacy na this?
Miley Stacy namjua, tumekuwa pamoja kwenye industry. Rafiki yake mwingine aitwa Chacha, tulikuwa tunapatana nao mahali, watu wanakunywa chai, tunaongea nini mambo yao.
Sinasemekana kwamba mlikuwa mahusiano, mlihusiana kimapenzi?
Hakuna mambo kama hayo.
Mara ikasemekana oh, sijui mlikuwa kwa Ringtone Runda pale mkawa na sherehe za mabinti.
Ah.
Bashment crew.
Pale kwa chairman watu wanakuaga wengi, tunakula nyama nini, mambo yanasemwa mengi, lakini pale tunaendaga tu kupumzika.
Kwa Ringtone ulikuwa umeenda kufanya nini?
Pale ni kwa chairman, tunakula nyama, tunakunywa chai, watu wanaenda kwao.
Na wanawake.
Hakuna wanawake. Saa zingine kunaweza kuwa kuna wanawake, unajua si boys school. Mnaweza kuwa labda kuna mtu amekuja, labda amekuja na rafiki yake na mambo hayo, lakini si ati tumeenda party.
Mnasherehesha mabinti na mnawasherehekea.
Haikuwa party hata ile tulikuwa pale.
Hamkuwa mnawasherehekea mabinti?
Hapana, hatukuwa tunasherehekea pale, tulikuwa tumepumzika, tulikuwa tu tumepumzika
Mlikuwa mnawasherehesha mabinti. Miley Stacy alionekana pia.
pale. Hakuwa pale,
Yeye yani mlionekana pamoja kwenye sita kwa sita zingine za ajabu.
hapana bana, hakuwa pale bana.
Kwa hivyo what do you have to say about this? Set the record straight once and for all with being real.
Mi naweza sema hakukuwa na jambo lolote kati yangu mi na Miley Stacy. Yeah, labda ule jamaa ule kwa mfuatafuata Bahati alikuwa tu anatafuta maneno, anatafuta kiki,
Lakini umeruka Weezdom.
Kwa hivyo Weezdom alikuwa anatafuta kiki kupitia kwa Miley Stacy.
anatafuta kiki yule kijana. Unajua yule kijana amekosa kitu ya kufanya, amekaa mara ameenda amekaa kwa Sadik, mara ameenda amekaa kwa Bahati.
We.
Alienda mahali ingine akasema mara sijui ako na pesa kunishinda. Yaani ule kijana anatafuta tu maneno.
Kwa hivyo unamfahamu, lakini wewe na yeye mna tofauti.
Unamfahamu, yes.
Ah, eh.
Tofauti yako wewe na Weezdom ni what is it about? Is it about Miley Stacy?
Ujue mi kila saa nasikia amenitaja, ameenda mahali amenitaja, ameenda mahali amenitaja. Ule akaenda sijui wapi, kuna mahali nasikia alikuwa interview akasema sijui yeye ana pesa mingi kunishinda. Ule jamaa hata hana nyumba bana, anaishi kwa watu.
Wewe unayo.
Ule hata hajui Teams account ni nini.
Wewe unayo. Wewe unayo.
Pale hata aende aulizwe Teams account ni nini, hajui meaning ya Teams account.
Wewe una nyumba, unamiliki ya kwako mwenyewe.
Mi nina nyumba nakodesha, na nyumba yangu nakodesha. Ule tunamjua pale yeye ni squatter. Alikuwa pale kwa Bahati anaishi kwa servant quarters. Saa hizi hatujui anaishi wapi. Eh? Tunamjua labda anatembea tembea tu.
Kadot, every difference, especially wanaume wakiwa na malumbano kama ya aina hii, chanzo kinakuwa?
Binti. Binti.
What do you think in your opinion?
In my opinion, I think they know each other and something happened.
Hamna.
Yes.
Jamaa alikuwa anatafuta maneno.
But Ezra cannot go down that road because sasa he is engaged back to the girlfriend na mapenzi na kile hataki kuchoma, which is allowed.
Eh?
Okay. So mpenzi wako azma yake engagement, kawaida matokeo yake ni ndoa ambao umeipangia lini?
Ni ndoa. Very soon ndo tunapanga panga tu kwenye mikakati. Tumeengage just recently, I think in July.
Okay.
Yeah.
Alright. Tunaingia kwenye issue na muziki wako.
Yeah.
Dance to musician. Hiyo ni transition moja tofauti kidogo, kwa sababu mtu ambaye ana dance sio kwamba kila anaweza kudance anaweza kuimba.
Okay.
Zaimba.
Wewe umeitwa wapi kudance? Ama ulitaka kuwa pia mwimbaji?
Unajua ukiwa kwenye dance pia mziki ni one of the main factors kwa sababu tuna dance kwa music na tuna understand more music kwa sababu tuna count, tuna zile count, tunajua beat ikiingia, beat ikitoka na kila kitu.
Ndio.
So coming to music ni kwa sababu ni one of the passion ile bado niko nayo ya the entertainment industry na kuendelea.
Aha. Aha.
So mimi kuingia kwenye mziki ni kitu naielewa.
Aha.
Mziki ni kitu naielewa. Ndio maana nikaanza hivyo na hiyo high energy tempo, tukiendelea tukiendelea tukisonga.
Aha.
Yeah.
So hii ngoma yako inaitwaje tunakwenda kuisikiliza?
Inaitwa Ayayaya.
Ayayaya. Kwa nini ayayaya?
Kuna mambo mengi inafanyika ni kama mshangao ile tu yani. Ile yani unashangaa kwa ile mambo inafanyika.
Vibe.
Unajua pia ni kati ya gospel music. Nimeingia kwenye gospel music.
Oh.
Kwenye gospel music industry kwa sababu
Bro, umeokoka au ama unasindikiza?
Eh?
nimeokoka.
Umeokoka na umemwosha Brother Weezdom.
Nimemwambia ukweli.
To visit the grace of the Lord is sufficient.
Nimemwambia ukweli. Yeah.
Amen.
Amen.
So, huu ni wimbo wa kumtukuza Mwenyezi Mungu.
Huu ni wimbo wa kumtukuza.
Malengo yako katika kuweza kumtumikia Mungu kupitia kwenye muziki yakoje?
Unajua mwisho wa siku na nilikuwa natafuta ile kitu yenye nikifanya itakuwa ina impact the society and the youth positively. Sitaki niimbe kuhusu pombe, niimbe kuhusu kuambia wasichana watingishe ama mambo kama hayo.
Ah ah.
Nilitaka nifanye kitu itakuwa positive to the youth. Nimekuwa dancer, tuna advocate for positive living, positive everything. So nikienda kwa usanii na alafu niende opposite ya kile nimekuishi nikiamini, ingekuwa mbaya kwangu. So that's why nikaamua let me do it positively, let me impact the youth positively.
Okay.
Niwaambie badala ya niwaambie waende kwenye bar, nawaambie waende kwenye kanisa sasa.
Nendeni mkadance. Haya, ngoma inakuja mtu wangu. Ayayaya, ndio jina la wimbo.
Yeah.
Unajua eh? Na zaidi hapo ni kwamba kwenye mseto.